Kwa pamoja, somo linasema kutafuta kukaa na Mungu. Kutafuta kukaa na Mungu. Ninajua kabisa kwamba sisi tumeokoka na siku zote tunapenda kukaa pamoja na Mungu. Kwa hiyo na kwa sababu hiyo tunatakiwa kuendelea kutafuta na kutafuta. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile ambavyo tunatafuta vitu mbalimbali katika ulimwengu huu vya kuweza kutusaidia sisi katika maisha yetu, lakini pia vya kuweza kutusaidia sisi kumtumikia Mungu. Tunatafuta fedha, kwa maana ya tunatafuta utajiri, ni jambo jema. Tunatafuta heshima na kibali, tunatafuta marafiki, tunatafuta elimu kwa bidii zote, tunatafuta kukubalika na watu wakubwa. Ni jambo jema kabisa, ni jambo la baraka kabisa. Lakini kitu cha kwanza na cha msingi ambacho tunatakiwa kutafuta ni kukaa pamoja, kukaa na Mungu. Haleluya! Kukaa na Mungu. Kutafuta ni kutumia jitihada, kutumia juhudi, ni kutumia nguvu ya ziada kupata kitu fulani. Kwa hiyo hivi vyote nilivyovitaja hapo juu, nilivyotaja awali kwamba tutafuta fedha, tunatafuta utajiri, tunatafuta elimu, tunasomesha watoto, kwa kila namna kutumia nguvu, bidii, akili na maarifa kutafuta kufanya kitu fulani. Hivyo vyote ni vizuri kabisa, vinatuletea manufaa binafsi, lakini vinamletea utukufu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la kwanza, kama vile ambavyo Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 33. Mathayo 6 mstari wa 33. Inawezekana nishawahi sema na hapa au mahali pengine, lakini mimi huwa ninaona huu ni mstari mkuu katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 6:33, kama umepata waweza kusoma.
Biblia inasema, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo cha kwanza kabisa tunatakiwa kutafuta kukaa na Mungu. Tutumie juhudi, tutumie maarifa, tutumie hekima, tutumie akili zetu tunazojaliwa na Mungu. Tutumie kila kitu tunachoweza kuendelea kukaa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kukaa na Mungu inaweza kuwa inamaanisha nini? Kukaa na Mungu inaweza kumaanisha kwamba Mungu unaye ndani unamiliki. Haleluya. Sijui nisemeje. Unajua kuna maneno mengine hata kuelezea inashindikana. Unamiliki Mungu. Yaani Mungu uko naye. Haleluya. Inaweza ikamaanisha kwamba unaishi naye. Mungu unaishi naye. Kwa maana ya kwamba unalala na kuamka naye, unatembea naye, yaani alipo upo. Haleluya. Ulipo Mungu yupo. Haleluya. Chochote unachokifanya unafanya naye. Haleluya. Kama ni kazi, kama nilivyozungumza hapo awali kwamba tunatafuta mali, tunatafuta utajiri, tunatafuta fedha, unatafuta naye. Kama ni elimu unasoma kwa bidii zote, unasoma naye. Haleluya. Kama ni mitihani unafanya naye. Haleluya. Kama ni watoto unalea naye. Haleluya. Chochote unachofanya unafanya naye, yaani kina ubariki moyo wa Mungu. Unachokifanya kina ubariki moyo wa Mungu. Swali asubuhi ya leo, je, mimi kila ninachokifanya Mungu huwa kina ubariki moyo wake? Ni kila kitu ninachokifanya mara zote huwa kina ubariki moyo wa Mungu?
Wewe unaweza ukawa na majibu na mimi naweza nikawa na majibu kwamba si mara zote ninachokifanya huwa kinaubariki moyo wa Mungu. Sasa je, ikiwa tunakaa na Mungu na Mungu tuko naye, na kama moyo wake haubarikiwi, je, anakuwa bado yuko na mimi? Kwa hiyo unaweza ukaona mwanadamu anaweza akasogea akakaa na Mungu, na mwanadamu huyo huyo anaweza kujitoa taratibu kwenye mikono ya Mungu. Na mahali pengine Biblia inasema inatisha kama nini mtu kudondoka kutoka kwenye mikono ya Mungu, inatisha. Mungu atusaidie. Unaweza ukasema, Mama Maketa, unaongea kitu gani? Mungu haingilii mambo yangu ya kawaida, yanahusika na roho yangu tu. Kama mimi ni dereva, nafanya zangu udereva. Kama mimi ni fundi, nafanya kazi yangu ya ufundi, Mungu haniingilii. Kama mimi ni mwalimu, Mungu haingilii mambo yangu ya ualimu. Yeye anataka roho tu. Unazungumza kitu gani? Unasema nafanya naye, nafanya naye kivipi? Lakini Biblia ndivyo inavyosema. Haleluya. Tusome katika maandiko, waraka wa 3 wa Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili. Naomba msomaji, mimi huwa napenda kama mimi naongea na mtu mwingine anaposoma, basi at least inakuwa kama njia shirikishi, ijapo sio sana, lakini angalau kidogo. Mimi ni mwalimu, naona walimu wamenielewa, wanashauri kwamba njia shirikishi ndio inatakiwa. Karibu mtumishi wa Mungu. Mstari wa kwanza na wa pili, waraka wa 3 wa Yohana sura ya kwanza.
Biblia inasema hivi: mzee kwa Gayo mpenzi nimpendaye katika kweli. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Maana nalifurahi mno walipokuja ndugu na kuishuhudia kweli yako kama uendavyo katika kweli.
Mwisho wa pili tu natosha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo mawili.
Mambo yote.
Katika mambo mangapi? Yote. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anataka sisi tufanikiwe katika mambo yote, kama vile ambavyo roho zetu zinafanikiwa. Anataka tufanikiwe katika elimu, anataka tufanikiwe katika malezi ya watoto, anataka tufanikiwe katika ndoa, anataka tufanikiwe kuwa na uchumi mzuri, anataka tufanikiwe kuwa na elimu iliyo bora. Haleluya. Anataka tufanikiwe katika mambo yote ambayo ina maana mwandishi asingeweza kuorodhesha akayamaliza, hata kama ingejitahidi kadri ya uwezo wake asingeweza kuyaorodhesha yote. Ndiyo maana ya yote. Mungu anataka tufanikiwe katika mambo yote. Haleluya. Kwa hiyo Mungu tukikaa naye, tutatembea naye, tutakula naye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tutafanya naye kila kitu. Kama ni kufundisha, kama wewe ni mwalimu kama mimi, unapofundisha atakuwa na yeye anafundisha. Haleluya. Haleluya. Kama wewe ni daktari, unapowahudumia wagonjwa, na yeye atakuwa anawahudumia wagonjwa. Kama wewe ni dereva, unaendesha gari la abiria, wanapojiona abiria wako salama, wako salama kweli kweli, kwa sababu Mungu yupo pamoja na wewe anaendesha. Haleluya. Haleluya. Kama wewe ni mwanafunzi unasoma, unaposoma yupo pamoja na wewe anasoma. Haleluya. Ufanikiwe katika mambo yote, sio ya kiroho tu, sio ya kiroho tu.
Haleluya. Tusome katika Injili ya Yohana sura ya 15 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Nisaidie. Mstari wa kwanza mpaka wa 8. Injili ya Yohana 15 mstari wa kwanza mpaka wa 8.
Biblia inasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu wa kweli, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka, watu huyakusanya na kuyatupa motoni, yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote, nanyi mtatendewa. Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mstari wetu mkuu upo katika Injili hii ya Yohana sura ya 15, somo letu la kusema kwamba tunatakiwa kutafuta siku zote kukaa na Mungu. Siku zote kukaa na Mungu. Hapa tumesoma maneno, kuna mstari unasema maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya mambo mawili. Lolote. Pasipo yeye sisi hatuwezi kufanya lolote. Kwa hiyo ndio tunaona kwamba kumbe kuna umuhimu wa kukaa na Mungu. Tukikaa na Mungu tunaweza tukafanya lolote. Lolote tunalotaka kufanya tunaweza kufanya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini hebu tuone sifa kuu ya mtu anayekaa ndani ya Yesu. Ana sifa gani huyu mtu anayekaa ndani ya Yesu? Ni kweli katika nyakati zetu hizi tulizo nazo, na wewe utakubaliana na mimi, watu wengi ni watu wengi sana wanaosema kwamba wameokoka au wanasema nampenda Mungu. Yaani hata ukianza kumshuhudia na kwambia, mwalimu, Mama Agape, mimi nampenda Mungu, wewe huelewi tu. Huelewi tu, mimi nampenda Mungu. Anaweza kujitetea kwamba anampenda Mungu. Lakini hebu tuangalie sifa ya mtu anayekaa ndani ya Yesu. Haleluya. Sifa kuu ya mtu anayekaa ndani ya Yesu, yuko hai kiroho. Haleluya. Yuko hai kiroho. Nikisema yuko hai kiroho, Wapentekoste mnaelewa. Maana yake mnaelewa vizuri uhai maana yake nini, si ndio? Maana hata tukianza kuulizia hapa, nikianza kuulizia, jamani, ndugu yangu fulani yuko wapi, simuoni. Unaweza ukasema, yule ndugu yako, muombee Bwana, zidi kumwombea. Kwa nini unasema nizidi kumwombea? Una mashaka na afya yake ya kiroho. Kwa hiyo unatamani nimwombee arudi kuwa na afya nzuri ya kiroho. Ndio maana unasema nimwombee. Kwa hiyo sifa ya mtu ambaye tuna uhakika kwamba amekaa na Yesu, amekaa pamoja na Mungu kiroho, yuko hai. Haleluya.
Amen.
Na uhai wake sio wa kubahatisha. Mtu mwenye afya, Mtu mwenye afya anaonekana, si ndio jamani? Uso wake umekunjuka, mwili wake umechangamka, na aliye dhaifu anaonekana. Hata mambo ya rohoni hali kadhalika. Kwa hiyo mtu anayekuwa hai kiroho, mtu yoyote anaweza akasema kwa kweli yuko vizuri wakati huu yuko, yani huwa kwanza tunamtamani. Sijui kama ni mimi tu, kama nikiona pale kanisani, yani unakuta kabisa natamani, yani natamani vile vitu vinavyoonyesha uhai ndani ya mtu. Haleluya! Sijui kama ni mimi tu, lakini ninaamini kwa kila mtu aliyeokoka. Haleluya! Kwa hiyo sifa kuu ya mtu anayekaa na Mungu, anakuwa na uhai. Kwa nini anakuwa na uhai? Kwa sababu mtu huyu neno la Mungu liko ndani yake. Neno la Mungu liko ndani ya huyu mtu linalosababisha uhai wa kiroho. Nina maana ya kuwa anaishi sawasawa na neno la Mungu. Haleluya. Unajua kuna watu anaweza akasema mistari katika Biblia bila kushika Biblia, akazungumza vifungu vya Biblia na vizungumza, lakini ndani hana neno la Mungu. Si kama umewahi ona. Anaweza akazungumza sura nzima kwa kichwa akaielezea na mpaka ukatamani, lakini lile neno la Mungu lile analolizungumza lipo tu, halimsaidii, halina matokeo chanya katika maisha yake, halijaweza kumbadilisha. Sasa mimi sizungumzi mtu kama huyo, ninazungumza yule mtu ambaye anakaa ndani, anakaa pamoja na Mungu, ana neno la Mungu ndani, anaishi sawasawa na neno la Mungu, anafanya mapenzi ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Anafanya mapenzi ya Mungu bila kujali mazingira, bila kujali hali aliyonayo, anayaishi mapenzi ya Mungu. Huyo ndiye mtu ambaye anakaa na Mungu. Haleluya. Haleluya. Tusome katika kitabu kwa nini yuko hai? Kwa sababu neno la Mungu liko ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu neno la Mungu liko ndani yake. Ameeleza hapa katika kitabu cha Injili hii ya Yohana, anasema mimi ni mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya ile neno nililowaambia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusome juu yake kidogo. Injili ya Yohana 14:19 mpaka 23.
Injili ya Yohana 14:19, 23 bila sema, bado kitambo kidogo na ulimwengu haunioni tena, bali ninyi mnaniona, na kwa sababu mimi ni hai, ninyi nanyi mtakuwa hai. Siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu. Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Yuda si Iskariote akamwambia Bwana, imekuwaje? Akajibu, imekuwaje ya kwamba wataka kujidhihirisha kwetu wala si kwa ulimwengu? Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao Kwake.
Nasi tutakwenda, Yesu anasema nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ndio mtu anayekaa na Mungu yuko hai kwa sababu ana Mungu ndani, ana Yesu ndani, ana Roho Mtakatifu ndani. Haleluya, haleluya. Anapata ushauri. Niliwahi kuzungumza, sijui kama ni hapa au mahali pengine. Wakati mwingine Roho Mtakatifu anaweza, sio wakati mwingine, ndivyo tukikaa na Mungu ndivyo anavyofanya. Hata mambo yako anaweza akakushauri. Siku moja nilikuwa sina tabia ya kupanda pikipiki, lakini siku ile nikapanda pikipiki kwenda kazini. Nilipofika kazini naendelea na majukumu yangu yale ya asubuhi, mara gari likafika, wakubwa wetu wamefika kuja kuangalia, na moja kwa moja wakifika wanaenda kuangalia waliowahi, na mimi nikawa mmoja wapo kati ya waliowahi, tena nimewahi vizuri. Haleluya! Kwa hiyo nikawa namshangaa Mungu, mimi sina tabia ya kupanda pikipiki, leo nimepanda pikipiki kwa nini? Lakini ndio nikaona kwamba aha, kumbe Roho Mtakatifu anahusika katika kila jambo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sisi huwa tunampenda Mungu. Tunapompenda Mungu, Biblia imezungumza hii mstari tuliyosoma, anasema mtu akilishika neno la Mungu, huyo ndiye anayempenda Mungu, si ndio? Lakini sisi tunampenda Mungu, tunaitikia tu upendo wake aliyotupenda sisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni mwitikio wa upendo aliyotupenda sisi. Mungu ndiye aliyeanza kutupenda. Tulikuwa hatuna sifa yoyote ya kupendeka. Vile vile tulivyokuwa hatuna sifa, akatupenda, akatushughulikia. Leo tuko katika pendo lake, tunaitikia upendo wake kwa kulishika neno la Mungu. Tunapolishika neno la Mungu, Mungu anakaa ndani yetu. Biblia inasema kwamba Mungu anakaa pamoja na yule ambaye ameshika sheria za Mungu, anafanya mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome Galatia tuone jinsi ambavyo Mungu ndiye alianza kutupenda, na tunapompenda yeye tunaitikia upendo wake kwetu, na tunapokuwa hatumpendi kwa viwango anavyotarajia tumpende, kwa kweli anatushangaa. Galatia 2:20.
Galatia 2:20 Biblia inasema, nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilionao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu.
Alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu, kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Injili ya Yohana 13 mstari wa kwanza. Injili ya Yohana 13 mstari wa kwanza.
Yohana 13 mstari wa kwanza Biblia inasema, basi kabla ya sikukuu ya Pasaka, Yesu hali akijua ya kuwa saa yake imefika atakayotoka katika ulimwengu kwenda kwa Baba, naye aliwapenda watu wake katika ulimwengu, aliwapenda upeo.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi kabla ya sikukuu ya Pasaka, Yesu hali akijua kuwa saa yake imefika atakayotoka katika ulimwengu kwenda kwa Baba, naye ali amewapenda watu wake katika ulimwengu, aliwapenda upeo. Haleluya! Upeo maana yake upendo usiokuwa na kikomo. Alitupenda upendo usiokuwa na mipaka. Ukitaka kuangalia Yesu alikutoa wapi, inawezekana wewe mwenzangu, Yesu alikutoa mahali sio pabaya sana, lakini mimi nilitolewa mahali ambapo yani sikustahili hata kuwa kwenye neema hii ya wokovu.
Lakini Yesu alinipenda upeo. Haleluya. Yesu alikupenda upeo. Haleluya. Kwa hiyo tunapompenda tunaitikia tu upendo. Yeye ndiye alianza kutupenda tukiwa hatuna sifa ya kupendeza mbele zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Soma tena 15, Injili ya Yohana 15:13.
15:13 Biblia inasema hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake.
Hakuna mtu mwenye upendo mwingi kama huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake, lakini Yesu huo upendo anao. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Warumi 5:8.
Warumi 5 mstari wa 8 Biblia inasema bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi.
Alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Aonyesha pendo lake, alituonyesha upendo wa hali ya juu. Kwa hiyo sisi tunapompenda yeye kwa kushika neno la Mungu, kwa kuyaishi mapenzi ya Mungu, tunaitikia jinsi alivyotuonyesha pendo lake kuu kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mathayo 7. Nimezungumza kwamba kuna nyakati hizi kuna watu wanasema anampenda Mungu, lakini kitu kinachotuonyesha kwamba mtu anampenda Mungu, ana uhai. Kwa nini? Kristo aliye hai yuko ndani yake. Kwa hiyo atakuwa hai kiroho, vitu vipasavyo uzima vitatoka ndani yake. Mathayo 7:15 mpaka 21.
Biblia inasema jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Vivyo hivyo kila mtu mwema huzaa matunda, kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa tunda zuri ukatwa ukatupwa motoni. Ndiposa kwa matunda yao mtawatambua.
Amina. Emalizia baba.
Si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndiye mtu mwenye uhai wa kiroho, anafanya mapenzi ya Mungu. Hata kama hajafunua kinywa chake kueleza kwamba ameokoka, lakini pale mahali pa biashara, anapofanya biashara, watu wanayaona matunda ya wokovu. Watu wanaona matunda ya uhai wake wa kiroho. Haleluya. Na wanaweza wakasema, hivi yule mama ameokoka nini? Anasema ndio, ameokoka. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Ni tofauti na kusema hivi yule mama kweli, lugha zile ukienda kwenye biashara anauliza kabla hujamwambia unachotaka, yuko dukani. Dukani. Anasema unataka nini? Hakipo. Sasa, kweli ameokoka yule? Watu wakisema ameokoka, hapana, ameokoka yule, hawajaona matunda. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Lakini ambaye anakaa na Mungu, ambaye anakaa na Mungu, kuna uhai wa kiroho ndani yake. Yesu yuko ndani yake. Yesu aliye hai anaishi ndani yake. Na kwa sababu hiyo anatambulika kwa matunda yake. Haleluya. Haleluya. Watu wanachuma matunda, faidi matunda mazuri. Kama ni familia inafaidi matunda Mazuri kutoka kwa mtu huyu. Kama ni jamii inafaidi matunda mazuri kutoka kwa mtu huyu. Kama ni kazini wanafaidi matunda mazuri kwa mtu huyu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Miaka ile nadhani ilikuwa ni shule ya Ebenezi. Wakati ule Mwalimu Kabogo alikuwa anafundisha kule. Siku nilitamani sana kumfahamu huyo mwanafunzi. Alikuwa anasimulia habari za mwanafunzi mmoja ambaye alikuwa anampenda Mungu isivyo kawaida, kiasi ambacho wakati wa alikuwa yuko kwenye mazingira magumu, lakini kile kitendo cha kumpenda Mungu, walimu walimpenda, yani walihangaika naye, walikuwa wanajisikia kuguswa kufanya huduma zingine zote. Alikuwa hana uwezo kiasi ambacho likizo alikuwa haendi nyumbani, lakini vile alivyokuwa anatoa matunda mazuri, walimu wanayala, walikuwa wanawajibika kulipa ada yake, walikuwa wanawajibika kumpa matumizi. Kwa nini? Kulikuwa na vitu vizuri wanavichuma kwa mwanafunzi huyu. Haleluya! Nimekwambia mtu mwenye uhai wa kiroho, hata kama mazingira yakoje, hali ikoje, matunda yake yanaonekana kwamba huyu mtu yuko hai kiroho. Haleluya. Haleluya. Somo letu, usisahau kutafuta kukaa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua watu wakati mwingine huwa tunaelewa vibaya. Mtu mwingine anasema mtu unielewe, usinielewe, mradi Mungu anielewe. Si kama umewahi kusikia? Mimi nimewahi kusikia. Sema mtu unielewe, usinielewe, mradi Mungu amefanya nini? Ananielewa. Mimi nadhani hapo kidogo panahitaji kurekebishwa. Mungu akikuelewa watu watakuelewa. Haleluya. Yaani nakwambia tena, ni hakika ukieleweka mbele za Mungu watu watakuelewa tu. Bwana Yesu asifiwe. Muda wangu hautoshi kueleza shuhuda. Napenda leo tuangalie namna ya kukaa na Mungu. Kuna manufaa, kuna faida kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akimpenda Yesu, Mungu atampenda. Tumesoma. Na atampenda zaidi mtu huyo, na atajidhihirisha kwake, atakuwa anajifunua wazi wazi. Unajua Musa alikuwa anampenda sana Mungu, na Mungu alijifunua kwa Musa wazi wazi, mpaka ndugu zake wale Miriam na Haruni wakasema hapana, hapana. Kila siku Musa anasema Mungu ameongea naye hivi, Mungu hapana. Umeona? Lakini ni ukweli kabisa, mtu ambaye amekaa na Mungu vizuri, kwake huyo mtu Mungu atajifunua wazi wazi. Haleluya. Haleluya. Yaani wakati mwingine tunabahatisha bahatisha tu. Hata unafanya biashara unabahatisha bahatisha tu. Unajaribu tu. Ikifa unasema sio mpango wa Mungu. Unaanza nyingine. Lakini kama umekaa na Mungu, Mungu atakunong'oneza, fanya biashara hii. Hiyo biashara lazima itakuwa na mafanikio na itasimama. Bwana Yesu asifiwe. Hapo naona sipati amina za kutosha kwa sababu kuna mtu ana mashaka. Lakini ninakwambia kweli, ukikaa na Mungu, Mungu hawezi akakwambia uongo. Hawezi kukwambia uongo Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu huwa hatumii nguvu kuingia ndani ya mtu. Anataka hiari yangu, anataka hiari yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi kweli Nilichukua hatua nikatoa maisha yangu kwa Kristo, lakini kuendelea kukaa na Mungu, kuendelea kukaa karibu na Mungu, kuwa na Mungu inanitegemea mimi. Mungu halazimishi, anatoa hiari. Kwa hiyo mimi mwenyewe naweza nikatoka taratibu kwenye mikono ya Mungu. Kwa sababu gani? Kama siishi mapenzi ya Mungu, Mungu anaanza kuniacha kidogo kidogo, lakini nitabaki na mazoea. Nitanena kwa lugha kama mtu aliyeokoka, nitakwenda kanisani kama mtu aliyeokoka, lakini Mungu siko naye. Si kama kuna mtu ananielewa. Tusome katika kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 20. Ufunuo 3 mstari wa 20.
3:20 Biblia inasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akiisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema yeye anabisha. Anabisha kwa njia mbalimbali. Unaposoma neno la Mungu wewe mwenyewe nyumbani kwako, Roho Mtakatifu anaongea na wewe, anakubembeleza. Mwanangu, ukifanya hivi utazidi kuwa karibu na mimi. Unaona neno la Mungu kama linaongea na wewe. Ukija kanisani unasikia mchungaji anahubiri au mtumishi wa Mungu anahubiri, unaona yale mahubiri yanakusogeza wewe kusogea kwa nani? Kwa Mungu. Sasa anayetoa nafasi ya Mungu kutawala na kukaa pamoja naye ni mimi mwenyewe au wewe mwenyewe. Anasema mtu akisikia sauti, akifungua mlango na kumkaribisha, anaingia. Haleluya, haleluya. Natamani mchana wa leo, nina shauku mchana wa leo, kama hivi idadi yetu tulivyo, wote tumkaribishe Yesu akae kwetu, ale pamoja na sisi, na sisi tule pamoja naye. Haleluya. Akila Yesu pamoja nasi, hatupati hasara sisi, tunapata faida sisi. Haleluya. Si kama kuna mtu ananielewa. Bwana Yesu asifiwe. Zipo faida nyingi za mtu aliyekaa na Mungu. Zipo faida nyingi nyingi, hatuwezi kuzizungumza nyingi, lakini chache miongoni mwa hizo nyingi nimeshazungumza kwamba atakuwa na uhai wa kiroho, si ndio? Kwa sababu Kristo yuko hai ndani yake na ataendelea kusafishwa kwa neno la Mungu. Ukisoma katika Injili ya Yohana 17:17 anasema uwatakase kwa hiyo kweli, neno lako ndio kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo atakuwa safi kwa sababu neno la Mungu liko ndani, anaishi, analiishi, atakuwa safi. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu atakuwa safi, faida ya pili ya kumzalia Mungu matunda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Atamzalia Mungu matunda, atazaa matunda. Ndipo pale anaposema ndiposa mtawatambua kwa matunda yao. Mtu anayekaa na Mungu atatambulika kwa matunda yake. Nimezungumza kwa habari ya maisha, lakini hata namna anavyomtumikia Mungu anaonekana kabisa huyu jinsi gani anampenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivi mtu anayekupenda unaweza ukamzuilia kitu? Mfano mzuri Ibrahimu. Ibrahimu alimpenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijafikia hata robo sijafikia. Sijui ya robo, naona kipimo kikubwa kikubwa. Sijui kama cha chini kitakuwa 1/6, sijui kitakuwa nini. Ibrahimu alimpenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na mtoto mmoja tu wa ahadi, naye wa ahadi. Alafu naye amempata uzeeni. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu alikuwa anajua kwamba Ibrahimu Anampenda. Akamjaribu. Alikuwa anamjaribu, lakini alikuwa na uhakika kwamba Ibrahimu anampenda. Ibrahimu hakumzuilia Mungu kumtoa mwanaye wa pekee. Alikuwa tayari kabisa kumtoa mtoto wake wa pekee yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akaenda naye kumtoa. Akawa tayari kumtoa. Kwa nini asingeweza kumzuilia? Ameomba, asingeweza kumzuilia. Ibrahimu anampenda Mungu. Sasa sisi, nauliza swali la pili. Niliuliza swali la kwanza, sijui kama nalikumbuka, kwamba chochote tunachofanya, je, huwa kinaubariki moyo wa Mungu? Huko tunako nje ya kanisa, najua kanisani hapa wote tunampenda Mungu, lakini huko sehemu zetu za kazi, huko kule nyumbani kule nyumbani kule kwenye changamoto kule, wewe unajua kila mtu ana changamoto zake. Je, huwa Mungu huwa tuko naye pale? Na yale maneno tunayoongea kweli Mungu huwa tuko naye pale? Na matendo yale tunayofanya kweli Mungu huwa tuko naye pale? Hilo lilikuwa swali la kwanza, usilisahau. Lichukue hilo, ili unapokutana kule utakuwa unasema sasa hiki ninachotaka kukifanya Mungu atakuwa radhi nacho? Nafikiri utaacha kwa sababu nampenda, si ndio? Ukiona Mungu hiki Mungu hawezi kuwa radhi nacho hata kidogo, potelea mbali na achana nacho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini swali la pili ndo nimesema hili hapa kwamba Ibrahimu yeye alikuwa tayari kwa sababu alimpenda Mungu, alikuwa tayari, na sio kwamba ilikuwa inarabisha, alikuwa tayari ameshamchukua kijana wake na tayari amemweka madhabahuni, anataka kumchinja tayari. Yaani habari ya kwamba kuna muujiza utatokea hata mtoa mwanaye, ile ilitokea pale wakati tayari anataka kumtoa mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Sasa je, wakati mwingine Mungu anataka vitu kwangu, kwa sababu mimi nasema nampenda Mungu, anataka vitu kutoka kwangu, tena vitu vyenyewe ni vya kwake yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Je, ni mara zote nakuwa radhi kuviachilia kwa Mungu wangu? Na mimi naamini kabisa huwezi ukakaa na mtu ambaye haongei. Jamani, Mungu wetu sio bubu. Bwana Yesu asifiwe. Sababu sio mtu. Biblia inasema Mungu sio mtu. Mungu anaongea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anaongea kwa njia mbalimbali. Anaongea hata kwa mawazo yako. Anaongea kwa neno la Mungu. Anaongea kupitia watumishi wa Mungu. Anaongea wewe mwenyewe ukitulia, lakini ni mara ngapi unambishia? Anakwambia hivi, unaonaje ukitoa shilingi milioni 1 shughuli ya ujenzi inaendelea, unaonaje? Nje labda kama kuna mchango mmepangiana, basi hivi unaonaje utoe? Lakini anasema kwa sauti ya upole na ndogo sana. Au anasema nimesema mazingira au hali sio sababu ya kufanya wewe usimpende Mungu au mimi nisimpende Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza hata akakwambia kwamba unaonaje leo 5,000 hii na unaona hamna kitu, ukatoe kwa Mungu, utoe kwangu sadaka au utoe kwangu kwa ajili ya mchango fulani. Sasa nimesema huwezi ukaishi na mtu asiyeongea, Mungu anaongea. Sasa ni mara ngapi unatii au ni mara ngapi ninamtii Mungu, namsikiliza? Ni mara nyingi simsikilizi, ni mara chache sana namsikiliza. Kwa maana hiyo siubariki moyo wa Mungu, si ndio? Si ndio? Lakini mbarikiwe watu wa Mtwivila. Nyinyi sio hamko hivyo. Mimi nazungumzia mimi. Nazungumzia mimi. Lakini ni vizuri kumsikiliza Mungu. Haleluya. Haleluya. Ni Vizuri kumsikiliza Mungu na kumtii kuna faida. Kwa hiyo tutamzalia Mungu matunda na faida. Matunda ndio kama hayo, akitaka tujenge tutajenga, akitaka tuhubiri injili tutahubiri, akitaka tuwasaidie wahitaji tutawasaidia, akitaka tuende kushuhudia tutaenda kushuhudia, tutamwambia watu maneno ya Mungu, na hata tusipowaambia wenyewe wakiona maisha yetu watatamani kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa tumemzalia Mungu matunda. Faida ya kumzalia Mungu matunda, lolote tutakalomuomba atatupatia. Hiyo ndio faida ya kumzalia Mungu matunda. Lolote utakaloomba Mungu atakupatia. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni rafiki yake, unakaa naye, unamtii, ukipata amepata, ukikosa na yeye amekosa, na yeye haiko tayari kukosa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utakalomuomba atakupatia. Sio maneno yangu. Sio maneno yangu, si ndio? Injili ya Yohana 15 mstari wa 16 soma. 15:16.
5:16 Biblia inasema, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni.
Ili kwamba lolote mwombalo Baba kwa jina langu awapeni. Lakini ile yake anasema ili mwende mkazae matunda na matunda yenu yapate kukaa. Maana yake matunda yaonekane. Haleluya. Kama watu uliowaleta kwa Yesu kanisani waonekane. Unaweza ukawa mshuhudiaji mzuri, lakini hakuna mtu ambaye yupo kanisani aonekane kwamba huyu, yani huwezi kusema huyu hapa ni mtoto wangu wa kiroho, nilimleta, nilimwambia maneno ya Mungu, nilimuombea, nilimfuatilia mpaka akaja kanisani, matunda yakae. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo faida ya kwanza nisema kuwa hai kiroho, faida ya pili kumzalia Mungu matunda, na tukimzalia Mungu matunda tutakaloomba tunapata. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia faida nyingine ambayo nataka tuizungumze kwamba changamoto zetu zinakuwa zake. Haleluya. Faida ya kukaa na Mungu, changamoto zetu zinakuwa za kwake. Kwa hiyo anahusika, anashughulika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Wangapi wanapenda kukaa na Mungu? Haleluya. Mungu akubariki. Wafalme, hebu tuone. Nilikuwa nasoma kitabu hiki nikawa nina hii kuanzia, yani ukianzia nyuma kidogo, lakini hebu tusome hii hapa, Wafalme wa Pili sura ya 6. Tajifunza kitu hapo. Nimepata Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 7 kwanza.
Biblia inasema, kisha wana wa manabii wakamwambia Elisha, angalia basi mahali tukaapo mbele yako ni padogo kwetu, basi twende mpaka Yordani, twakuomba tutwae huko kila mtu mti mmoja, ili tujifanyie huko mahali pa kukaa. Akajibu, haya, nendeni. Mmoja wao akasema, uwe radhi basi na kusihi uende pamoja na watumishi wako. Akajibu, nitakwenda, nitakwenda. Basi akaenda pamoja nao. Nao walipofika Yordani, wakakata miti. Lakini mmojawapo alipokuwa katika kukata boriti, chuma cha shoka kikaangukia majini. Akalia akasema, ole wangu Bwana wangu, kwani iliazimiwa Kiliazimiwa kile. Mtu wa Mungu akasema, kiliangukia wapi? Akamwonyesha mahali, akakata kijiti, akakitupa pale pale, chuma kikaelea. Akasema, kiokote. Basi akanyoosha mkono akakitwaa.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa watu hawana manabii. Mimi nimewafananisha kwamba kama kanisa sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wana wa manabii. Na Elisha alikuwa nabii, alikuwa mtumishi wa Mungu. Na mahali pale walipokaa walianza kuona ni padogo. Yaani nyumba zao zilikuwa ndogo, sababu walikuwa wanapata watoto, wanaendelea, familia zinaendelea kupanuka. Wakaanza kuona hapawatoshi sasa kuishi, wanataka kupanua makazi yao. Kwa hiyo walitakiwa kwenda kutafuta miti. Lakini nachowapenda hawa watu, mmoja wao akasema hatuwezi kwenda peke yetu, lazima tuende na mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Elisha hapo anasimama, ni mtumishi wa Mungu, anachukua nafasi ya kwenda pamoja na Mungu. Nimesema kukaa na Mungu maana yake kuwa naye, kummiliki, kutembea naye, kula naye, kufanya naye kazi. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo huyu mmoja wapo akasema tunaomba uende na, ina maana kama wasingemwambia asingeenda, si ndio? Kwa hiyo faida ya kukaa na Mungu, hawa walikaa pamoja na nabii Elisha na wanakwenda kutafuta, wakaenda naye. Je, mimi ni mara ngapi naenda naye katika kutafuta? Au namwacha naenda kutafuta, nikirudi namrudia? Huko sio kukaa na Mungu. Lakini Mungu ninatakiwa niwe naye. Haleluya. Ukiwa na Mungu tunaona muujiza. Sasa walipokutana na changamoto, wameazima shoka. Shoka tunajua walina mpini na kile chuma kinachokata. Kwa hiyo waliazima mashoka kwenda kukata miti. Ikatokea katika kufanya kazi changamoto ikatokea, chuma cha shoka kikadumbukia kwenye mti. Kwa sababu walitembea na mtumishi wa Mungu, wakamwambia. Haleluya. Ukikaa na Mungu, unapopata changamoto, una ujasiri wa kumwambia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua siku hizi unajua kwa nini nimeanza kuzungumza toka kule mwanzo, mtu anayempenda Mungu yukoje? Siku hizi watu wanataka miujiza, lakini kiukweli hawampendi Mungu. Kiukweli hawampendi Mungu. Nasema amri zake ni nzito, mimi siwezi. Mimi nataka kupona. Mimi nataka biashara yangu iwe nzuri. Mimi nataka kupata mtoto, miaka mingi sijapata. Lakini siwezi. Umeona? Lakini ukikaa na Mungu, haleluya. Ukikaa na Mungu, haleluya. Sijasema kwamba hutakutana na changamoto. Tunaona hawa pamoja na kwamba walikwenda na nabii kutafuta miti, lakini changamoto haikuzuilika, iliwakuta. Lakini ilipowakuta wakamwambia yule ambaye chuma cha shoka kilidondokea kwenye mto, aliumia, alisikitika, akalia, akasema itakuwaje? Kilikuwa kimeazimwa, sio changu, nitarudisha nini? Mtumishi wa Mungu akasema kilianguka wapi? Akakata kijiti akakitupia pale, kikaelea. Haleluya! Naona muujiza huo. Hebu biashara yako ielee mchana wa leo, ndoa yako ielee mchana wa leo, watoto wako walioshindikana waelee mchana wa leo, na Roho Mtakatifu akwambie okota. Haleluya! Kitwae, twaa biashara yako, twaa ajira yako, Chukua hicho unachokihitaji. Ukikaa na Mungu, Mungu anataka umwambie. Haleluya! Utakapomwambia Ndio maana kwamba cha kwanza kwanza kukaa kwenye kanuni. Hakuna vitu vinavyokuja. Kuna shemeji yangu mimi namuitaga baba ambaye amemuoa dada yetu wa kwanza, ni mtumishi wa Mungu, ni askofu huko Tunduma. Huwa anasema unataka mambo ya mazingaombwe ombwe, unataka mazingaombwe. Manake kama vitu vinatokea bila kanuni, haya ni mazingaombwe. Lazima kuna kanuni, ukae na Mungu. Ukikaa na Mungu, Mungu sasa ukimwambia anafanya vitu, haleluya. Sio unataka afanye, lakini uko nje naye. Jamani, hata mimi ni mzazi. Sijui kama wewe wazazi wenzangu wako tofauti na mimi. Kwa kweli kama mtoto ameumiza moyo wangu, alafu anakuja anataka vitu vyangu, sitaki, simpi. Ameumiza moyo wangu, alafu hapo hapo ananieleza shida. Kwa hiyo anataka tu vitu, mimi hanitaki. Ndivyo hata Mungu anavyoona. Tunataka vitu vyake, lakini yeye mwenyewe hatumtaki. Mungu anataka tumtake kwanza. Haleluya! Haleluya! Tuyaishi mapenzi yake. Tukiomba lolote anasema chukua mwanangu. Bwana Yesu asifiwe. Sisemi hatutakutana na changamoto, changamoto tutakutana nazo, lakini katika changamoto zetu ni zake. Bwana Yesu asifiwe. Tena una ujasiri kabisa wa kumwambia Mungu, hii changamoto ni ya kwako. Alafu wakati mwingine nakwambia nyamaza. Niliwapa ushuhuda kuhusu kazini, mnakumbuka? Nikaja tena nikawapa tena mara ya pili, mnakumbuka? Mnakumbuka? Hebu wanaokumbuka? Wamesahau. Wamesahau. Anakumbuka tu mwalimu. Kwa hiyo wakati mwingine hata katika changamoto kama ni kazini au wapi, kuna mahali atakwambia nyamaza. Nilikuwa ninatafakari na huwa ninatafakari. Mimi tangu nipo kwenye kituo cha kazi, ninaweza kuhesabia kwamba nimekaa na mkuu huyu, mkuu huyu, mkuu huyu, mkuu huyu, mkuu huyu, karibu 6 7. Lakini wengine hata mtu mmoja tu wanashindwa kukaa naye. Wanahama, wanaenda kuomba kuhama, au mkuu anaenda kuomba huyu ahame. Kama hahami huyu, basi mimi mnitoe. Lakini mimi sijahama, niko pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu akiniambia, Mungu akiniambia nyamaza, na nyamaza. Niliwahi kuwasimulia ushuhuda jinsi nilivyonyang'anywa haki yangu, si ndio? Mtu mwingine ambaye alikuja kusaidia mwaka huu, mimi miaka 8 nimefanya kazi, sijawahi kupata kozi yoyote, lakini kwa sababu ile kozi ilikuwa na posho, nikanyang'anywa kwa sababu ya ile posho. Alafu nikawasimulia kwamba mazingira yenyewe yalikuwa magumu, nimeitwa mpaka pale. Alafu kauliza, hivi mnajijua nyinyi wote mliokuja hivi hapa mnajijua? Mnajijua kwamba mlioitwa ni wakina nani? Watu wakasema tujijui. Sasa tunaanza kuita majina. Na mimi niko pale. Wakaitwa, akaitwa yule aliyekuja kunisaidia mimi jina langu alipo. Hebu fikiria unajisikiaje? Yaani ule moto nilioota siku ile, nitamani ardhi ipasuke nipotelee pale pale. Lakini haiwezekani. Nikarudi kituoni kwangu, Mungu akaniambia nyamaza. Watoto wangu walilalamika sana. Mama, na wewe umezidi mno upole. Unanyang'anywa haki zako hivi. Nikanyamaza. Haleluya. Nikaendelea kuishi. Nimeendelea kuishi, nimeendelea kuishi, nimeendelea kuishi. Mwaka huu nina ushuhuda mpya. Haleluya. Haleluya. Nina ushuhuda mpya. Bwana Yesu asifiwe. Na ushuhuda mpya. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka huu na mimi nikaenda semina. Haleluya. Tena sasa mimi hiyo semina nilisema inaandika kabisa kwenye historia. Nipata semina. Nikaambiwa nitaenda kwenye semina. Kwa sababu baada ya hapo mimi nikanyenyekea kabisa, nikashuka sasa nikaenda kuwafundisha wale wajukuu zangu wadogo kabisa wale. Nikajiendea kule. Nimefanya kazi huko. Baadaye mwaka huu nikaona mkubwa wangu mwingine sasa, maana yake si nimekwambia wanapita wanapita. Akaniambia, mama, tala nitabidi bibi, nimeulizwa unaweza ukawezesha. Yule anaweza kuwa anaelewa ukiambiwa kuwezesha. Nikashtuka kidogo.
Akasema mimi nilipoulizwa kwamba mwalimu wako fulani anaweza kuwezesha, nikasema sipendi kumwangusha mwalimu wangu yeyote. Nilitetemeka. Kuwezesha tena kwa? Akasema usijali, unakwenda kwanza semina, unawezeshwa, afu na utaenda kuwezesha. Haleluya. Kwa hiyo ile posho niliyoikosa mimi nikapata. Nikaenda nikawezeshwa na kula vizuri na kupumzika, maana makazi ya nyumbani ni mengi. Nikaenda nikapumzika sehemu fulani, nikala vizuri sehemu fulani. Kwa kweli hata wakati ule uwaga nina ratiba zangu za maombi, nikamwambia mwenzangu, kwa kweli safari hii napumzika. Nikala vizuri, nikapumzika na posho nikapata. Haleluya. Tena nikaenda kuwezesha. Nikaenda kuwezesha na posho nikapata. Kwa hiyo umeona uzuri wa kukaa na Mungu. Lakini kama ningepambana, ningekula hayo matunda leo? Nisingekula. Kwa hiyo kuna wakati mwingine unaweza ukaonekana kama unapata hasara, lakini kuna faida mbele. Bwana Yesu asifiwe. Uzuri wa kukaa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukikaa na Mungu utaokota. Biashara yako haiendi, mambo ya watoto hayaendi, lakini muamini Mungu. Mungu uliye naye ni mkubwa. Haleluya. Yaani changamoto, unajua tatizo la sisi huwa tunataka kumuona Mungu yuko kama sisi. Tunazikuza sana changamoto zetu na kuziona ni kubwa sana ambavyo mimi siwezi, na tunaona kama vile na Mungu naye nini hawezi. Ni kweli, haiwezekani. Haiwezekani. Mungu anaweza kila kitu. Haleluya. Hebu tumalizie kwa kusoma, maana maneno ya Mungu ni mazuri. Sijajua ninavyopata kama na wewe unapata hivyo. Natamani vile ninavyopata na wewe upate hivyo. Jamani, Mungu wetu ambaye tunasema tudumu kukaa kwake, ana kila kitu. Haleluya. Sisi wenyewe ni mali yake. Haleluya. Na hakuna aliyezaliwa kwa bahati mbaya. Haleluya. Hakuna. Shetani ndio huwa anakuambia wewe umezaliwa kwa bahati mbaya au upo kwa bahati mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa ninakumbuka na sijui kama watu wote wako kama mimi, mimi sielewagi, au mimi tu na mimi nimeumbwa niko tofauti, sijui. Nilikuwa nakumbuka mchungaji Msigwa ni shahidi wa hiki kilichotokea. Tuliponyang'anya kale kiwanja kadogo tulikokuwa tumekanunua kwa mtu. Sasa nilitamani kwamba unatamani yani ndio uone hasara ya unataka kukaa na watu, hutaki kukaa na nani? Na Mungu. Nilitamani yani yale maumivu yangu yale ni kila mtu ayaone kama vile ninavyoyaona. Kwa hiyo nilikuwa ninamsimulia kila mtu na ninalia. Alafu naona kama vile sipati ile nafuu ninayoitarajia. Baadaye nikasema hivi inaonekana sisi hatukuandikiwa kukaa kwenye nyumba yetu kabisa. Yani hili niliona, sisi hatukuandikiwa kukaa kwenye nyumba yetu. Sisi kumbe tutakaa kwenye nyumba za kupanga. Na wakati nyumba za kupanga sijui kama ziko kama zile za zamani ambazo mwenye nyumba anasema hivi, kula vizuri hawali na kujenga hawajengi. Na hayo unayasikia yanakufurahisha? Yanakufurahisha? Kila siku hiyo mchungaji Msigwa amekutembelea, ameacha, wakati alikuwa mtumishi wa serikali, ameacha 20,000 hapo. Mama Agape ukanunue mboga. Siku hiyo akasema, "Jamani leo tule ataka nyama." Hey, watakaliaga kula nyama. Inauma, nisijui nizungumzeje, inauma. Hata ukisikia unatamani hata ile nyama utapiki, lakini haiwezekani. Inauma. Inauma. Lakini ukikaa na Mungu, Mungu anashughulika na changamoto zako. Haleluya. Haleluya. Jamani, Mungu ni Mkubwa. Sijui nisemeje. Yaani aliyetupata na lugha ya kujua kidogo na kikubwa ndio huyo Mungu. Yaani mwenye kila kitu unachokiona na usichokiona. Mungu wetu ni mkubwa, anaweza kila kitu. Haleluya. Aliyeumba watu wenye akili. Hizo akili zote watu wanaotisha unasema jamani ana akili yule. Huyo Mungu ndio tunayemwamini, amewapa watu akili. Haleluya. Jamani sijui nielezeje, natamani nimuelezee Mungu lakini hawezi kuelezeka alivyo mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo changamoto hebu usiikuze kiasi hicho cha kumfanya Mungu ni mdogo. Mungu ni mkubwa. Haleluya. Hebu tumalizie. Nimesema sana. Tumalizie Wafalme wa Pili sura ya 7. Soma kwa haraka kidogo mstari wa kwanza mpaka wa 16. Sitaelezea yote lakini nataka hiyo story uisikie. Kuna kitu tu kimoja nitakigusia hapa.
Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka
16.
16. Biblia inasema, Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli langoni pa Samaria. Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula. Basi walikuwepo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo, nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kituo cha Washami, kumbe hapana mtu, kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Wahiti na wafalme wa Wamisri waje wapigane nasi. Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia kungali giza bado, wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kituo chao vile vile kama kilivyokuwa, wakikimbia wapate kujiponya nafsi zao. Basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo, waliingia katika hema moja, wakala na kunywa, wakachukua fedha na dhahabu na mavazi, wakaenda wakavificha. Wakarudi wakaingia katika hema ya pili, vile vile wakachukua vile vitu wakaenda wakavificha. Ndipo wakaambiana, mambo haya tufanyayo si mema, si mema. Leo ni siku ya habari njema, na sisi tuna nyamaza tukingoja hata tutakapo pambazuka, madhara yatatupata. Basi twende tukawaambie watu wa nyumba ya mfalme. Basi wakaenda wakawaita mabawabu wa mji, wakawaambia, tulifika kituo cha Washami, na tazama, hapana mtu yeyote huko, wala sauti ya mtu, ila farasi wamefungwa na punda wamefungwa na hema zao kama walivyoziacha. Na mabawabu wakaita wakawaambia watu wa nyumba ya mfalme. Sura 12. Mfalme akaondoka usiku akawaambia watumishi wake, sasa nitawaonyesha ninyi walivyotutendea Washami. Wanajua ya kuwa kuna njaa, basi wametoka kituoni ili kujificha kondeni, wakisema watakapotoka mjini tutawakamata hai.
Tena tutapata kuingia mjini. Na mmojawapo wa watumishi wake wakamjibu akasema, kumradhi, baadhi ya watu na watwae farasi watano katika hao waliosalia walipobaki ndani ya mji. Tazama, wamekuwa kama mkutano wote wa Israeli waliobaki ndani yake. Tazama, wamekuwa kama mkutano wote wa Israeli walioangamia.
Tukawapeleke.
Tukawapeleke tukaone. Basi wakatwaa magari mawili na farasi zake, mfalme akawatuma kuwafuata Washami, akasema, enendeni mkaangalie. Wakawafuata mpaka Yordani. Kumbe njia yote ilikuwa imejaa mavazi na vyombo walivyovitupa Washami, wapate kukimbia upesi. Watu wale walipotumwa wakarudi wakawaambia mfalme. Basi watu wakatoka wakaziteka nyara hema za Washami, ikawa kipimo cha unga mzuri kikauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli, sawasawa na neno la Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani maneno haya ni maneno mazuri. Kulikuwa na njaa kali, nitafupisha hii habari. Kulikuwa na njaa kali na ni kukame, hakuna mvua na ni njaa, hakuna chakula. Na mtumishi wa Mungu huyu, ukisoma pale juu kuna mstari nao uliwahi kunisaidia juu ile sura ya 6. Mfalme alikuwa anapita jinsi njaa ilivyokuwa kali, akawa anapita, wanawake wawili, mmoja akapiga kelele akasema, mfalme utusaidie, njaa ilikuwa imenuka kali. Yule mfalme akasema, nikusaidieje mimi Bwana asipokusaidia? Jamani, hako kamstari kadogo tu, kama kwa wale wanaopigiaga mstari, hebu kapigie sura ya 6 mstari wa 27. Akasema, Bwana asipokusaidia nikusaidieje mimi? Yaani hapo Bwana asipokusaidia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani yule mfalme alikuwa hana uwezo wa kuwasaidia watu katika ile njaa. Manake hawa wanawake, stori ile unaijua kwamba mmoja walishirikiana kula mtoto wa mwenzake. Kwa nini? Kwa sababu ya njaa. Mfalme aliposikia alilalua mavazi, njaa ilikuwa kali imenuka. Na hapo sasa vile sura ya 7 sasa kuna muujiza ambao ninataka niuzungumzie mchana wa leo, habari njema. Haleluya. Wale wakoma wakasema hivi, mambo haya tunayofanya sisi, yaani naenda mbele narudi nyuma, jinsi utamu wa hii habari. Haleluya. Anasema njaa ile ilivyokuwa kali, mtumishi wa Mungu Elisha akasema kesho kipimo, manake unga ulikuwa unauzwa kwa bei ghali, tena sio unga, ilikuwa chakula kingine ambacho kwa kawaida hakiliki, si ndio? Lakini kililika kutokana na ile njaa. Sasa anaambiwa kesho unga mzuri wa shairi utauzwa. Yule msimamizi akasema hata kama mvua ingenyesha leo, na ni ukweli, hata mvua ingenyesha leo, jamani, watu watalima leo, mazao yaote leo, tuvune leo, kesho tusage unga tuuze. Akasema hivi, alisema yule mtumishi akida yule, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Hata mimi nadhani ningesema haiwezekani, lakini kwa Mungu iliwezekana. Haikuwezekana? Jamani, mbona tunajibu kwa unyonge? Naona haikuwezekana. Kanisa, iliwezekana? Haikuwezekana? Kwa hiyo habari hii tumeisoma jinsi Mungu alivyoyatengeneza mazingira, na nimesema Mungu ana kanuni. Mungu hafanyi vitu kimazingaombwe. Haukutokea tu unga ukashuka kutoka mbinguni, kuna kitu kilitendeka. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Mungu alitumia watu wale wakoma ambao walikuwa wametengwa, wako polini kule, na kulikuwa kuna vita, Washami wanapambana na wana wa Israeli na njaa ni kali. Wakati wa vita ni wakati mbaya sana, hamwezi kulima, hamwezi kufanya biashara, hamwezi kufanya chochote. Kwa hiyo njaa lazima iwe kali. Hawa wamekimbia na wakoma kwa miaka ile walikuwa hawatakiwi kuchangamana na watu wengine, lakini wamekaa kule, kuna njaa na wao hawawezi kuletewa chakula, hakipo. Wakasema tukisema tubaki hapa tutakufa, tukisema tuende mjini na kwenye kuna njaa na kwenye tutakufa, tukisema tukimbilie kwenye kambi ya Washami kule wale wanajeshi wana chakula, lakini je, watatuacha hai? Kama kufa tutakufa tu. Sasa aheri tuende kwenye kambi ya Washami kwanza, kule kuna chakula, si ndio? Kama wanaweza katuhurumia wakatupa chakula, au wakasema chukueni chakula nyie, msije mkatuambukiza ukoma, nendeni huko tukapona. Biblia inasema Mungu akakishi. Walikuwa wakoma wangapi jamani? Wakoma wangapi? Wakoma wanne walikimbiza jeshi la Washami. Mungu akaweka muujiza katika mwendo wa wakoma, wanavyotembea hivi, wanatembea tu. Mungu akasikizisha kishindo kikawa cha magari ya vita. Haleluya. Haleluya! Maskini wenyewe wale wakoma hawaelewi muujiza anaofanya Mungu. Na kama tungejua mambo ambayo Mungu anayafanya katika ulimwengu wa roho, tusingekuwa wanyonge wanyonge, tusingekuwa na mashaka mashaka. Hebu wewe fikiria wakoma hawa wangekuwa wanajua, lakini wenyewe walikuwa wanaona wanaenda tu. Wamefika mpaka kwenye kambi ya Washami, Washami hawapo. Wameacha nguo, wameacha vyakula, hawakuelewa. Sasa kwa sababu mtu ukiwa na njaa bwana, wakaanza kuokota, wakaokota, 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 baadaye wakaona wanashindwa hata kuokota vitu vingi. Baadaye wakasema jamani, lakini ndugu zetu wanakufa njaa. Jambo hilo tunalolifanya leo ni siku ya habari njema. Wale wanaopigaga kamstari kama mimi, leo ni siku ya habari njema. Piga hapo. Leo ni siku ya habari njema. Haleluya! Kila mtu ana wakati wake na siku yake ya habari njema. Hawa wakoma walikuwa wameteseka kwa muda mrefu, lakini ilifika siku ya habari njema kwao. Haleluya! Waisraeli hao walikuwa wameteseka na vita, wanawaogopa Washami, lakini wana njaa. Lakini ilifika siku ya habari njema kwao. Haleluya! Walipoenda, unajua hata mfalme alipoambiwa, walipoenda kuwaambia tena habari ya kwamba wale ni wakoma wameenda kwao haikuwepo tena. Walipoenda kuwaambia wakasema, huu ni mtego huu. Huu ni mtego huu. Wametuvizia, wanajua tuna njaa. Wanajua tutakapokuwa tunakula chakula ili watuvizie waingie kwenye mji wetu. Mmoja akasema, samahani mfalme, hebu kuna farasi walikuwa wamebaki pale, hebu hawa watu wachache wafuatilie waone ili jeshi limefichama wapi. Wakafuatilia kila wanakoenda, wakaenda mpaka mwendo mrefu, wanaona yaani walikuwa wanaona wanaacha mizigo ili wasije wakakutwa na jeshi la Israeli. Haleluya! Kumbe jamani, wanatembea wakoma wanne tu. Tena si ajabu hawana hata vidole, hawana hata viatu, lakini Mungu akatengeneza muujiza. Haleluya! Ikawa siku ya habari njema kwa taifa la Israeli. Haleluya! Hebu iwe habari, siku ya habari njema kwako. Mungu atengeneze siku ya habari njema kwako. Umuone Mungu kwa macho ya tofauti. Umuone Mungu kwa macho ya rohoni. Mungu anayeweza kufanya mambo yasiyowezekana yakawezekana. Hakuna aliyejua kwamba kupitia wakoma Mungu angetengeneza muujiza. Wakoma walikuwa ni watu waliodharaulika, walioonekana sio kitu, lakini kupitia hao Mungu aliokoa taifa la Israeli. Haleluya, Haleluya. Haleluya. Ilikuwa ni changamoto. Yule akida anapoambiwa kwamba kesho kipimo cha unga mzuri wa shairi kitauzwa, akasema haiwezekani. Ndivyo hata wewe unasema mtoto huyu amekubuu katika tabia hii, hawezekani. Hayo ni maneno yako, lakini Mungu anakuambia kuna habari njema juu ya mtoto wako. Mungu anakuambia kuna habari njema kwa ajili ya ndoa yako. Mungu anakuambia kuna habari njema juu ya kazi yako. Mungu anakuambia kuna habari njema juu ya biashara yako. Mungu anakuambia kuna habari njema kwa ajili ya ajira yako. Unasema ajira, tumemaliza vyuo, watu wamemaliza vyuo miaka na miaka, hawako, wako nyumbani. Inawezekana mimi kupata ajira? Kama iliwezekana, watu wenye njaa wamekula mpaka watoto, kesho yake wanakula unga mzuri mjini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hilo la kwako mbona ni dogo sana? Mungu tuliye naye ni Mungu mkubwa. Hebu tukae na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua hawa wakoma, mimi naamini kwamba walikaa na Mungu. Pamoja na ukoma wao na kutengwa kwao, walikuwa wamekaa na Mungu. Na Mungu ndio akaanza kuongea nao. Wao walikuwa wanaona yale wanaongea tu, lakini yale yalikuwa kwenye plan, kwenye mpango wa Mungu wa kuliokoa taifa la Israeli. Haleluya. Haleluya. Mungu ana mpango mzuri. Hana mpango mbaya na wewe. Mungu ana mpango mzuri na wewe. Anataka kusalimisha maisha yako, anataka kusalimisha familia yako, anataka kusalimisha jamii yako, anataka kuokoa watoto wako, anataka kuokoa wazazi wako, lakini anaona umekata tamaa, unaangalia changamoto, unasema baba yangu huyu, mama yangu huyu ataokoka na hali hii, hali hii haiwezekani. Mungu anaweza kufanya mambo yasiyowezekana, na ndio maana anaitwa Mungu. Ndio maana anaitwa Mungu. Wanadamu ndio hawawezi kwa sababu ni wanadamu, lakini Mungu sio mtu. Mungu ni Mungu. Haleluya! Ndugu zangu wapendwa, ndugu zangu wapendwa, ninawaonea shauku, ninatamani hebu tumuone Mungu kwa namna tofauti. Macho ya mioyo yetu yafunuliwe kumuona Mungu ukuu wake na uweza wake, zaidi tunavyoweza kuusimulia, zaidi ya vile tunavyoweza kuuimba. Mungu ana uwezo. Mimi sijui, mimi sielewi, wewe una changamoto gani? Mimi sijui, lakini hebu puuza hiyo changamoto. Hebu acha kutafakari ukubwa wa changamoto. Hebu anza sasa kutafakari uweza na ukuu wa Mungu. Haleluya! Utakapotafakari uweza na ukuu wa Mungu, Mungu atatengeneza muujiza. Hiyo shida yako sio kitu kabisa mbele za Mungu. Tusimame.